Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumatatu ya tarehe 6 Septemba 2021, juma la 23 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Wakolosai sura ya kwanza aya 24 mpaka sura ya pili aya 3. Nayafurahia mateso niliyonayo kwa ajili yenu, tena nayatimiza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake, ambalo nimefanywa mhudumu wake sawasawa na uwakili wa Mungu niliopewa kwa faida yenu, nilitimize neno la Mungu, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote za tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa. Nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu, ambaye sisi tunamuhubiri habari zake, tukimwonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Nami najitaabisha kwa neno hilo hilo, nikijitahidi kwa kadri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu. Maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyo kuu juhudi yangu nilionayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wa Laodikia na wale wasioniona uso wangu katika mwili, ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote kwa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimestirika. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Kwa Mungu wokovu wangu na utukufu wangu. Nafsi yangu mngoje Mungu peke yake kwa kimya, tumaini langu hutoka kwake. Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana. Kiitikio: Kwa Mungu wokovu wangu na utukufu wangu. Enyi watu, mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Kiitikio: Kwa Mungu wokovu wangu na utukufu wangu. Injili inatoka Luka sura ya 6 aya ya 6 mpaka ya 11. Ilikuwa siku ya Sabato nyingine, Yesu aliingia katika sinagogi akafundisha. Na mlikuwamo mtu ambaye mkono wake wa kuume umepooza. Na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia, ili waone kwamba ataponywa siku ya Sabato, kusudi wapate neno la kumshtakia. Lakini yeye akayatambua mawazo yao, akamwambia yule mwenye mkono uliopooza, "Ondoka, simama katikati." Akaondoka akasimama. Ndipo Yesu akawaambia, "Nawauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza?" Akawakazia macho wote pande zote, akamwambia yule mtu, "Nyoosha mkono wako." Akaunyoosha mkono wake ukawa mzima tena. Wakajawa na uchungu, wakashauriana wao kwa wao wamtendeje Yesu. Injili ya Bwana. Mtakatifu Donasio, askofu na mfiadini, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.